Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji popote ulipo. Ni matumaini yangu kuwa ubuheri ya siha ulojaliwa na Jalali bila kujali. Basi ndo maana sisi kama wanachakize tumeweza kubarizi huku tukibukua na kubarua zaidi ndani ya lugha. Wanasema siku zote kwamba ukimalizana na kula raha ya ujana, basi mtafute mwanamke au mwanaume aliyetulia, aliye na roho safi na tabia nzuri, ili aweze kukuongoza katika maisha yako ya baadaye na pia uzeeni. Na ndiposa tumeweza kuketi sisi ili tuweze kuendeleza tulichokianzisha. Mwanzo tulikuwa tumezungumzia juu ya lugha na tukasema kwamba lugha ni sauti nasibu zenye maana zilizokubalika kutumika katika mawasiliano baina ya wanajamii. Pia tukazungumzia baadhi ya sifa, tukasema kwamba lugha hukua, lugha huzaliwa, pia lugha hufariki ipatapo maradhi. Tukazungumzia umuhimu wake kwamba husaidia sana katika kufanya shughuli za biashara, kuelimisha na kadhalika. Na hivyo basi siku ya leo tumeweza kuketi kitako ili tuweze kubarua zaidi ndani ya lugha. Hivyo basi siku ya leo mada ikiwa, je, ni nini kinachosaidia kueneza lugha ashirafu ya Kiswahili? Tukianza na dadangu hapa, je, kulingana na uelewa wako, nini inasaidia ama inachangia kueneza lugha ya Kiswahili?
Ningependa kusema kitu ya kwanza ni elimu ambayo inalete wanafunzi katika jamii mbalimbali wanapotangamana shuleni wanaweza kukizungumza lugha ya Kiswahili. Pili, Kiswahili ni lugha rasmi ambayo inazungumzwa na taifa nzima ambalo linakuwa kama somo la lazima ili wanafunzi waweze kujua lugha zaidi na ili waweze kutangamana kwa nidhamu na heshima.
Naam, shukrani. Kama alivyosema kwamba njia moja ya kueneza lugha ni elimu. Labda tusonge kwa kakangu.
Naam, kwa majina ni Edwin Juma, majina ndo ya kwangu. Ningesema kwamba hoja ya pili ni kwamba biashara. Unapata kwamba biashara, kwa njia ya biashara, tunapata mataifa na kabila tofauti tofauti. Unapata kwamba watu wanakuja pamoja ili kwa njia ya kuja pamoja kwa kibiashara, utapata kwamba tunahitaji kuwa na lingua franca. Na lingua franca moja, lingua franca ni kwamba Kiswahili tunakifanya kama lingua franca. Kwa njia hilo tunakitumia kama lugha, tunatumia Kiswahili kama lugha ya kibiashara, hivyo ni njia ya kueneza Kiswahili. Asanteni.
Naam, kama alivyosema kwamba biashara, kufanya biashara ni njia moja ya kueneza lugha, na kiuhakika inakuwa ni hoja iliyosimama imara. Tusonge kwa ndugu yangu.
Naam, hoja ya tatu ni kuwa ndoa za mseto. Tunapata kuwa watu wanapoona ambao wanatoka makabila tofauti, huwa ili kueneza ama kupata chanzo ya kuweza katika mawasiliano yao, ili waweze kupata katika ufasaha wao ili kuelewana, lazima waweze kutegua lugha moja ili waweze kueneza ujumbe fulani. Sasa kwa mfano tupate bibi harusi ametoka katika maeneo ya Ukambani na bwana harusi ametoka mkoa wa Ukuyuni. Sasa tunaweza pata wameteua Kiswahili ili waweze kuwasiliana ili kuelewana. Hivyo ndoa za mseto ni njia moja yao ya kueneza lugha ya Kiswahili.
Hivyo basi amesema kwamba ni ndoa za mseto, na hivyo basi wakioana kiuhakika wanazidi kuieneza lugha ashirafu ya Kiswahili. Tusonge kwa dada yetu.
Naam. Njia nyingine ambayo inasababisha uenezaji wa Kiswahili ama lugha kwa ujumla ni vita. Kwa mfano, wakati tunapopata uongozi mbaya, watu wanaanza vita ambazo zinafanya watu kufuruka na kwenda katika njia na mahali kwingine ambapo wanaenda na kushirikiana na makabila nyingine ambazo wanaungana na kuunda lugha ambazo zinatumika, na kwa njia hiyo wanaendeleza na kueneza lugha yenyewe.
Naam, shukran. Amesema ni hoja iliyokamilika kiuhakika kwamba Vita vinavyotokea basi huwafanya watu kuzamia katika nyanja mbalimbali ama pande mbalimbali, na hivyo basi lugha ya Kiswahili huweza kuimarishwa tena zaidi. Tumefikia kwa ndugu yangu, labda utuelezee ni sababu gani ama ni kipi kinachosaidia kueneza lugha ashirafu hii ya Kiswahili.
Naam, nikizungumzia katika hoja ya tano ni kwamba dini inasaidia katika kueneza Kiswahili. Hii inajileta kwa maana kwamba vile ambavyo wamishonari waliingia katika Afrika ili kueneza Injili, ilibidi wajifunze lugha ambayo watu ambao walikuwa katika Afrika walikuwa wanaielewa zaidi, na hii lugha ilikuwa lugha ya Kiswahili, na wamishonari waliweza kujifunza lugha ya Kiswahili ili ikawasaidia kueneza ujumbe ambao walikuwa nao wa Injili.
Naam, kama alivyosema kwamba hiyo ni dini. Nami nikiongezea kusema kwamba vyombo vya habari husaidia sana. Utapata kuna baadhi ya vyombo vya habari, kwa mfano redioni, utapata wametumia lugha ashirafu ya Kiswahili katika matangazo mbalimbali, na hivyo basi lugha inazidi kuenezwa. Pia ukiangalia uandishi, pia hizo habari zikiandikwa kwa lugha ya Kiswahili, na hiyo ni njia mojawapo ya kusaidia kueneza lugha ya Kiswahili. Naam, hapo tunazidi kufikia tamati, maana wanasema kwamba chochote kilicho na mwanzo basi hakikosi mwisho wake. Na ndiposa tumeamua kufika tamati, kwani sana ikizidi sana sana hugeuka na kuwa mbaya sana. Basi pamoja sisi kama wanachakize twasema karibu tena.
Karibu tena.